Ebana, so fresh, so poa by the way. Ebana, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kuhappen katika ulimwengu huu hapa wa burudani, ambapo Tanasha Donna Oketch bwana anaendelea kufanya vitu ambavyo vimekuwa vikiwashangaza sana watu wengi katika mziki wake, na tumeona tu ameweza kuposti katika Instagram yake na kusema kwamba thank you for the love, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanapata love kubwa sana, na akaendelea kusema continue streaming Calypso on all digital platforms. Trust me when I say more crazy content is out. E bwana, ni noma sana, na hapa tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anakuja na hit baada ya hit, mkuki baada ya mkuki, na hivi siku zote ndivyo anavyofanyaga, kwa sababu Tanasha Donna Oketch, she is one of the best female artist in Africa, East Africa, ambapo tunaona caption hii hapa ilikuja na kutokana aliweza kuposti music chart 254, ambapo ni top trending Kenyan song on YouTube, ambao namba 1 ilikuwa ya Lil Shinski, ambapo ilikuwa inajulikana kwa jina la Hapo Tu, lakini pia namba 2 ikiwa ya Bahati Kenya ambayo inajulikana kwa jina la Mtaachana Tu, lakini pia namba 3 ni yeye Tanasha Donna Oketch, ngoma inayojulikana kwa jina la Calypso, bila kusahau bwana namba 4 ikiwa ni Willy Paul Music ambayo inajulikana kwa jina la A, lakini namba 5 basi ni Ima Jalamo inayojulikana kwa jina la Pokaneno. E bwana, hiyo ndo Kenya to the world wide. E bwana, utaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja hajaweza kutegemea kama kweli angeweza kufanya, kwa sababu tunaona kabisa top 5 katika Kenya, na tunaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao hawana muda mrefu vile katika industry, lakini vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa vikionekana katika jamii na jamii imekuwa ikihusudu ama iki-appreciate kile ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema kweli wameweza kuteka soko la Kenya. E bwana, tunaona kabisa na hapa Tanasha Donna Oketch anazidi kutuhudhirishia kwamba yeye ni hit baada ya hit, ni mkuki baada ya mkuki, kwa sababu ndo vitu ambavyo huwa anafanyaga, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kinazidi kumpa ramani kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch kuonekana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya vyema sana, kwa sababu ni wadada wachache sana ambao wangeweza kukomaa katika games na wangeweza kufika pale kama yeye ambapo ameweza kufika Tanasha Donna Oketch. E bwana, congratulations nyingi sana ziende kwake, na kila mtu lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho anachofanya basi kinawafikia mashabiki kwa ufasaha, kwa sababu tunaona kabisa mtu kama Tanasha Donna Oketch mnaweza kuingia mpaka kwenye top 5 pale Kenya, na kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana kwa platform ya mwanamuziki hasa wa kike, kwa sababu tunajua wanamuziki wengi wamekuwa wakipata matatizo mengi sana, lakini pia concrete zinakuwa ni nyingi sana kutokana na vile ambavyo wao wenyewe wapo, lakini pia tunajua wanaume wengi sana hupenda kuwazingua sana wadada, lakini pia fitna kwenye muziki kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo muziki umejaa mawaki, lakini pia umekuwa ukijaa vitu vingi sana ambavyo kila mmoja angeweza kushuhudia kile ambacho kingeweza kutokea kwa mtu yoyote ule. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao tumeona amekuwa akifanya vizuri sana, na tunaona kabisa mpaka sasa hivi ngoma hiyo hapo ipo namba 3 katika YouTube ambayo inajulikana kwa jina la Calypso. So ni kitu ambacho kusema kweli watu wengi wamekuwa waki appreciate sana kile kitu ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao watafika mbali sana. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo utaweza mwenyewe kushuhudia, kwa sababu Platform za digital always hazidanganyi na wala sio kitu ambacho mtu anaweza kusema tu, bali mtu yote angeweza kusema na evidence, na kitu hiki hapa ndicho kilichotokea kwa Tanasha Donna Oketch kuweza kushika nafasi ya 5. Tunaona kabisa kabisa hakuna ngoma yoyote kutoka TZ wala hakuna ngoma yoyote kutoka Kenya, bali ni ngoma hiyo hapo kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, Only ya Girls. Na hapo tunaona ni jinsi gani ambapo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya mapinduzi katika industry ya Kenya, lakini pia ni heshima kubwa sana ambayo anaendelea kujiwekea katika kipande kile pale cha Kenya, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya kitu ambacho hicho hapo ameweza kukifanya, bali kitu hicho hapo mtu yoyote asingeweza kufanya, bali lazima tu uwe na ile kitu ambacho kinaitwa kufanya kazi kwa bidii, hard working, ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya wewe ukafika pale kwenye mafanikio makubwa sana. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch kuhakikisha kwamba anafika yale mafanikio ambayo kila mmoja hajaamini kama yeye angeweza kufika. Unajua, hata kama ni wewe hapo basi ungeweza kupenda mtu yoyote ama watu wote ambao wewe wangeweza kukupenda. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana fansi zake kuliko kitu chochote kile pale, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch imekuwa ni kinga yake kubwa sana, kwa sababu mtu kama Tanasha Donna Oketch asingeweza kukubali tu mwaka ukaisha hivi hivi bila kuwawishi mashabiki zake, bila kuwazungumzia chochote, basi ingekuwa ni kitu kibaya sana. Lakini Tanasha Donna Oketch siku zote anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiguswa sana na fans zake na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kimekuwa ni kizuri basi angeweza kushare na fans wake. Lakini pia kama kuna kitu ambacho kingetakiwa aombee fans wake, basi Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao angeweza kuwaombea vyema sana kabisa fans wake. So kitu hicho hapo tunaona ni love kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch na fans na mashabiki wote ambao wamekuwa wakimsupport sana Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa hafi moyo kila siku na kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anakuwa mmoja kati ya watu ambao ni mahili sana. So kwa Tanasha Donna Oketch tunaona bado mafanikio yanakuwa ni makubwa sana, vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni vikubwa sana, na kila mtu kitu hicho hapo lazima ajue, lakini pia lazima azingatie kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao siku zote wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama angeweza kufanya, lakini kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana wazi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch basi ameweza kupania sana, lakini pia mchezo ambao ameweza kuupania ni mchezo ambao kusema za ukweli na yeye pia umeweza kumpenda, na ndio maana Tanasha Donna Oketch always ama siku zote amekuwa akifanya vitu vikubwa sana. So kitu hicho hapo ni kitu cha kupewa sana appreciation kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini vile vitu ambavyo amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wanaonekana kuwa bora, lakini pia siku zote wanaonekana kuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini. So ni congratulations kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila kitu ambacho amekuwa akifanya ni kitu ambacho kimekuwa kikileta mantiki makubwa sana kwa fans. Mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa Tanasha Donna Oketch nini anafanya, lakini pia unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha tu kwamba unaandika lugha fulani hivi ya kueleweka, ili mradi tu usiweze kuwa tofauti na wenzako ama na fans wengine pia, na waweze kutilika comment na pia waweze kukujibu kitu ambacho kitakuwa na mantiki na kitu ambacho utakuwa umekiongelea.